Ninapokumbuka kwa ajili ya uokovu wangu kuamua kumtumikia Mungu na kukaa ndani ya Mungu, mimi niliangalia maisha yenye nimelelewa na familia yenye nimetoka ndani, na nikaangalia hatua zenye nilikuwa ninapita ndani, na nikiangalia sio mwanadamu alikuwa ananipitisha, alikuwa Mungu. Na sasa sana kitu yenye iliniguza, nikaamini kwamba Mungu yuko na Mungu anaweza fanya jambo. Mimi wakati nilienda kusoma Biblia, chuo cha Biblia Uganda, hakuna mtu alikuja akanilipia karo. Na nilipokuwa katika chuo cha Biblia huko tena nilipata nafasi kuwa mkubwa wa chuo. Na hiyo mambo yenye nimeona nikifanyika kwangu, nimeona kwamba Mungu ako na Mungu anaweza sababisha milango za mwanadamu kufunguka. Majina yangu naitwa Mchungaji Pastor Isaac Wafula Shisambula, mkaaji wa Malava, mzaliwa wa Chimche Ward. Mungu amenisaidia kwa sehemu ya masomo. Nilianza na shule ya msingi ya Isanjiro Primary kuanzia chekechea mpaka darasa la 8. Baada ya kumaliza masomo hayo, nilijiunga na shule ya upili ya Mahoho Boys kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha tatu, na nikakuja nikamalizia Tande Secondary, na hapo ndipo nilimalizia masomo yangu na nikaanza kutafuta vile naweza jimudu kuanzia mwaka huo. Wazazi wangu walikuwa wanatamani kuelimisha familia, na wazazi wangu hakuna yule aliyeajiriwa hata mmoja. Baba yangu hakuajiriwa, mama yangu hakuajiriwa popote, na walijaribu sana kuhakikisha kwamba familia hiyo imesoma. Na mzazi wangu ambaye ni baba kwa wingi alikuwa analima na ng'ombe, anakodesha mashamba ili ahakikishe kwamba mimi niko shuleni na pamoja na mandugu zangu na dada zangu. Baada ya masomo yangu ya form 4, nakumbuka nikiwa shuleni nilikuwa mmoja ambao ninapenda sana CU. Na nilikuja nikashikilia nafasi ya CU kuanzia shuleni, na tukawa pale shuleni na vijana watano, na tukaweka ahadi kwamba baada ya masomo tusiwe wepesi kuingia katika ndoa, tuwe watu ambao tunaweza tafuta nafasi ya kuendelesha masomo college, university, na haswa hata kama hujafaulu kupata college ama hujafaulu kupata university, uwe mtu ambaye unaweza kuwa na kipato cha siku. Kwa hivyo baada ya masomo sikujua nilikuwa nimeweka ahadi na Mungu. Hiyo ahadi ilitimia. Nilipata kazi pale kiwanda cha West Kenya, nikafanya pale kwa muda wa miaka 2, na nikiwa pale nilikuwa ninaendelea kuwa natumaini kwamba nataka niendeleshe masomo yangu. Kwa hivyo nilipokaa pale kiwanda cha West Kenya kwa muda wa miaka 2, nilitoka hapo nikawa kwa hasola tena kule Nairobi kidogo, na hapo ni mwaka wa 2007, kama unaweza kumbuka vita vyenye vitokea vya Kenya, vita hatari. Nilikuwa Nairobi na hiyo vita ilibidi nitoke huko nirudi nyumbani kwa ajili ya kukaa na familia yangu. Nikiwa Nairobi niliporudi nyumbani, mimi kwanza kabisa baba yangu na mama yangu ni watu ambao walikaa ndani ya wokovu. Walitulea kiwokovu na mimi nilipenda kanisa. Lakini mimi nilipata mwito wangu tofauti na ile nafasi ya kulelewa katika wokovu wa baba na mama. Nilitamani kuanza kumtumikia Mungu sana, na nilipotamani kumtumikia Mungu nilienda nikakaa na mjomba yangu ambaye anakaa sehemu za Misikhu huko, anaitwa Bishop Agri Wadongo ambaye ni marehemu. Alinichukua kukaa na yeye, na kumbe alikuwa anajaribu kupanda mbegu ya uokovu zaidi ndani yangu. Tukiwa pale alikuwa anatoka kwa ajili ya neno, ananichukua tunaenda na yeye. Anapoenda kwa mkutano wa crusade ananichukua tunaenda na yeye, na nikapenda sana kazi ya Mungu vile niliona kazi ikifanyika. Kuanzia hapo nilisikia mwito ukiingia ndani yangu kuanza kumtumikia Mungu, na nikarudi nikajua kwamba kupokea Roho Mtakatifu ni vizuri, lakini kisasi cha sasa Hawezi simama mbele yao kama hauna elimu kuhusu masomo ya Biblia. Kwa hivyo nilirudi tena nyumbani na nikakaa na wazazi wangu nikawaambia mimi nataka nijiunge na Biblia, chuo cha Biblia. Na kawaida chuo cha Biblia ambacho kilikuwa kimejulikana sana ni kule Nyang'ori. Nilikuwa kule Nyang'ori kwa muda mfupi, karo ikaishia kwa njia na neema yao ikanishukia. Nikapata mfadhili ambaye alinichukua akanipeleka Uganda, karibu Entebbe pale kwa chuo cha Biblia. Nikakaa pale kwa muda wa miaka 3 nikisomea mambo ya Biblia, mambo ya uchungaji, na nikapata kwamba nimenolewa na nikaamini kwamba kumtumikia Mungu anaweza fungua njia. Maana ni yeye alinisaidia kwa ajili ya kuingia katika masomo na kufika pale mahali. Na kuanzia wakati huo nilimpenda Mungu na nikaamua kumtumikia Mungu katika siku zangu zote. Vile nilipata mwito, nimekuwa na ile nafasi ambayo imekuwa ndani yangu inaitwa mitume, Apostle Spirit. Apostle Spirit ni ile nafasi ambayo unaweza anzisha makanisa, unaweza panda makanisa. Nimeanzisha makanisa, nimepanda kanisa moja kule Fubuye chini ya PAG. Nikakuja nikaanzisha pale Kambi Mwanza kanisa ya PAG. Na kwa hivi sasa ninahudumu pale Kambi Mwanza kwa kanisa inaitwa Pentecostal Liberty Church chini ya umbrella ya PAG, na hapo ndiko niko kama mchungaji mpaka sasa hivi. Mimi ni mkulima. Hata ukikuja kwa boma utapata niko na mahindi, niko na ndizi, niko na kuku, niko na ng'ombe. Mimi ni mkulima, na hiyo inanisaidia kuendelesha maisha. Na tena kama sio ukulima wa shamba, mimi nina projects ambazo hufanya katika mashirika mbalimbali na hujiendelesha katika maisha. Kama kuna kitu ambacho mimi ninachukia katika maisha ni kupanga jambo alafu lisifaulu. Mimi hupenda kwamba jambo yenye nimelipanga lifaulu. Na kama kuna jambo la pili lenye mimi sipendi na unihuzunisha sana, kuona kwamba mwenzangu anaumia na mimi nina kitu ambacho naweza msaidia. Sipendi kuona mtu akiumia. Sipendi kuona mtu akionekana kwamba anashindwa ndani ya maisha. Unayenitazama ama unayenisikiza, uokovu sio kitu ambayo ni haleluya mtakatifu sana. Uokovu una changamoto. Uokovu una changamoto kwa sababu kitu cha kwanza nilifundishwa nilipokuwa katika Bible College kwamba usije ukawa parasite kwa kanisa. Usije ukawa parasite. Parasite inamaanisha nini? Lazima uwe na mapato. Na changamoto zenye tuko nazo kanisani ni kwamba hawa Wakristo wanaokuja, kuna wengine utawahudumia kiroho, lakini kuna wengine wana mahitaji ya kinyumbani. Wanahitaji kukula, wanahitaji kusafiri, wanahitaji hata karo, na hao watu wanahitaji kama uko na kitu uwasupport. Na sio hiyo peke yake. Kanisani kuna mijengo ambayo inatakana ijengwe, na usipokuwa na hela kwa mfuko, hakuna vile unaweza simamisha kanisa, maana inatakana ukuwe a role model, ukuwe example nzuri. Na sio hiyo peke yake. Uokovu, changamoto zenye ziko ndani haswa sana, unaweza pata sisi tunakuanga na uhamisho. Na unaweza pata kwamba unapata uhamisho, unaenda mahali pengine reception inakuwa very poor, ama unaenda mahali pengine reception iko pale iko very poor. Na kwa sababu umetumwa pale, inabidi uombe Mungu akusaidie ushikamana na maeneo hayo. Kwa hivyo uokovu kuna changamoto, lakini kinachokusaidia kushinda changamoto katika uokovu ni kuomba na kuwa na imani na kuwa focused, kuelewa kwamba unamtumikia nani katika maisha yako. Ninakumbuka wakati mmoja, wakati ugonjwa ilitokea kulitokea na mlipuko wa ugonjwa wa Kenya hii, ilikuwa inaitwa Corona. Wakati huo mimi ndio mmoja ambaye ningesema kwamba uokovu siendelei ama mambo ya kanisa siendelei, kwa sababu nilikuwa nimeenda kanisani na nilikuwa na mwito unaonisukuma niende kanisani. Na nilipokuwa kanisani, kumbe kuna wale walikuwa wamenisaliti kwamba mimi naendesha ibada na wamesema tufunge makanisa. Nakumbuka hiyo siku nilikuwa nimekaa kwa nyumba, ninatarajia washiriki waingie, na maaskari wakakuja, maaskari wanne na mabunduki, Already wako na pingo kunishika. Walitembea na mimi kwa soko lenye ninakuwa ninahubiri, na kitu ambacho kilikuwa kinazungumzwa kwa soko ni kwamba mimi nimeshikwa. Na niliporudi kusimamisha tena mambo ya kanisa, nilipata kwamba hao maskari walikuwa wameharibu CV yangu kabisa. Wamesema mambo ambayo hayako mazuri. Lakini neema ilinisaidia tena nikarudi nikasimama na nikaendelesha huduma. Kwa hivyo changamoto ni mingi katika hiyo wokovu. Unaweza fika mahali uonekana kwamba wewe umebaki peke yako, lakini Mungu anakuwa pamoja nawe. Kuna makanisa, napata kwamba kuna makanisa tofauti tofauti, makanisa yanafunguliwa. Unajua kitu moja ambacho inatakikana tuelewe, tunamwabudu Mungu mmoja, lakini mwito ambayo watu wanaitwa ni mwito tofauti. Katika Biblia Waefeso inasema kwamba wengine niliwateua kuwa mitume, wengine wainjilisti, wengine manabii, wengine wachungaji. Hiyo inaitwa fivefold ministries. Na hizo huduma zote zinatakana zikuja pamoja ili kujenga mwili wa Kristo. Kwa hivyo unapata makanisa mengi yanafunguliwa, one, wengine ni kwa sababu wanataka uongozi. Na mimi hiyo jambo sifurahii kama hilo. Wengine wana break kanisa, wanaanza kanisa, wanasema kwamba tumeanzisha kanisa. Hiyo sio jambo nzuri. Lakini kama kanisa linajengwa kwa msingi wa fivefold ministries, kwa msingi wa mitume, kwa msingi wa uinjilisti, kwa msingi wa uchungaji, na Kristo anatumishwa, siwezi ona kwamba ni makosa. Lakini yule anayefungua kanisa na malengo ya kutaka cheo, huyo ndiye anadunisha mwili wa Kristo. Mambo ya uokovu inabeba vipengele mingi. Mambo ya uokovu inabeba kubatizwa kwa maji na kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Na katika kitabu cha Yohana, Yesu mwenyewe anasema hivi. Kulikuwa na mtumishi mmoja ambaye alikuwa amesikia mafundisho kuhusu mambo ya ubatizo. Na Yesu akamwambia katika kitabu cha Yohana 3 akasema kwamba ni vizuri ubatizo wa maji mengi. Na umejua kila kitu ambacho sisi tunafanya kama Wakristo lazima tuige mfano wa Yesu mwenyewe. Ninasema hivi, mimi ninasoma maandiko kwamba Yesu alibatizwa katika River Jordan, alibatizwa katika maji mengi. Roho Mtakatifu katika kitabu ya Matendo ya Mitume kuanzia mlango wa kwanza inazungumzia mambo ya Roho Mtakatifu. Na Yesu alipokuwa duniani alitenda kazi kama mwanadamu, lakini ubinadamu haukukuwa ndani yake. Alitenda kazi kama binadamu, lakini hakutenda dhambi. Na alisema kwamba mimi ninaenda, lakini nitawaachia Roho Mtakatifu. Kwa hivyo unayenitazama unayeuliza kwamba Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni msaidizi. Roho Mtakatifu ni comforter. Roho Mtakatifu ni mshauri. Na hiyo ninaweza kudescribe pia in which way. Unapokaa unataka kuadhiri gari kutoka mahali unaenda mahali, na usikie kwamba kuna sauti inakwambia ndani yako kwamba usiabiri ile gari, na mwisho baada ya hiyo gari unaenda limepata ajali kule mbele. Roho Mtakatifu hutuzungumzia. Niko hapa, sitaki nizungumze kinyume na dini yoyote, maana kila dini kuna mstari uliowasoma, lakini mimi Mpentekoste nilisoma kitabu ambacho kinakubaliana ubatizo wa maji mengi. Na unapobatizwa ubatizo wa maji mengi, unajisafisha, ya kale yanaisha, unapokea mapya. Na inamaanisha unapoingia ndani ya maji na kutoka, unatoka na nguvu mpya, unapokea Roho Mtakatifu. Nataka nizungumzie jambo kuhusu mambo ya Mkristo na mambo ya siasa. Mara nyingi Wakristo, nataka niwaambie tuamuke katika usingizi. Ignorance is a very bad disease. Kupuuza ni kitu mbaya. Kiongozi hachaguliwi kupitia Roho Mtakatifu. Kiongozi anachaguliwa kupitia kura. Na malava hii ninapozungumza namna hivyo, kama kiongozi wa kanisa, mchungaji, mimi huhimiza hata vijana kanisani.
Kwamba kama wamefikisha miaka 18 waenda wachukua vitambulisho, na inaashiria kwamba Wakristo tukilala chini, tusipoamuka kwa usingizi, watu watatuletea viongozi ambao sio wazuri, watapitisha miswada ambayo inaweza kandamiza Wakristo. Mimi kama kiongozi nahimiza Wakristo kwamba ende uchukue kura, mtoto wako achukue kura, na ifikapo mwaka wa 2027 usichague mtu kulingana na chama, uchague mtu kulingana na uzuri wake na matendo yake mazuri. Na mimi nahimiza vijana katika Malava hii, hata kama wewe ni mchungaji pia unatazama video hii, himiza kanisa uende uchukue vitambulisho, uchukue kadi ya kura. Na kama uko na kadi ya kura, kuna ile tunaita voting verification. Enda uangalie kwamba ungali una exist katika kituo chenye unapiga kura, ili sisi tuchague viongozi ambao watasaidia wananchi wote. Mimi nataka nishukuru kwa sababu tunapowachagua viongozi na viongozi hawa wanataka wasaidie nchi yetu ya Kenya, sehemu yetu ya Malava. Lakini jambo moja ambalo mimi nataka nikashifu kidogo. Katika Biblia, Agano la Kale, mahali paliitwa altar, madhabahu. Kuna madhabahu aina mbili. Kuna madhabahu ya giza, kuna madhabahu ya kiungu. Lakini mimi nazungumzia madhabahu ya kiungu ambayo umeifanya pale kanisani. Ni sio vizuri sana kuyachafua madhabahu ya Mungu kupitia siasa. Hata kama mwanasiasa ametutembelea kanisani, hatusemi wasikose kuja, wakuje, lakini tusiwaruhusu wayatumie madhabahu yenye tunahubiri Kristo kueneza siasa zao. Haitakuwa vizuri, maana tunachafua nyumba ya Mungu. Kwa sababu mambo ya madhabahu ni mahali panaheshimika. Na kuna wanasiasa kule nje, sisi sio vipofu, sisi sio visiwi. Tunasikia, tunaona kuna yale wanatenda mambo mabaya, na hawa wanasiasa wangali wanakuja kanisani. Mimi siwezi hukumu mtu, lakini kuna yule mhukumu ambaye ni Mungu. Kama unajua kwamba wewe unatenda mambo mabaya na unaendelea kuingia kwa kanisa, kanisa sio mahali ambapo unaweza ingia na kufanya mambo yako vile unafikiria. Kanisa kuna vitu viwili utapata ndani, utapokea baraka ama utapokea laana. Kwa hiyo wale wanasiasa wenye wanatembea kule nje wanafanya maovu, wanafanya vibaya, wanafanya mambo mabaya, tena wanarudi kanisani, hao wenyewe ndio wanajilaani. Lakini sisi hatuna nafasi ya kulaani mtu yeyote, maana hatuwezi hukumu. Mungu mwenyewe ndiye atahukumu. Kwa sababu tuko hapa kama kanisa na kuna roho zinaitwa Illuminati. Illuminati is all about worshiping the devil. Na mimi nataka nijaribu kuleta hili neno kiwazi. Mtu anayeitwa mpinga Kristo, yeyote ambaye hafati maandiko kuanzia kitabu cha Genesis mpaka Revelation, Mwanzo mpaka Ufunuo, chochote ambacho unafanya chenye hakiko ndani ya Biblia, hiyo inamaanisha wewe ni mpinga Kristo. Kwa hivyo njia ambayo tunaweza zuia hao wapinga Kristo na wengine wanaojiita Illuminati, devil worshipper, ni kwamba turudi pamoja, wachungaji, tushikane, tukutanie kwa huyu Yesu moja, na hii roho zingine zitafika mwisho. Lakini saa ile tuna separate, tunatengeneza njia ya waabudu sanamu na devil worshipper kutengeneza njia ya kunyakua Kristo. Najua kwamba umefika mwisho. Kuna msemo ambayo mimi hutumia katika maisha na hunisaidia. Never learn from discouragers, learn from encouragers. And try in your best katika maisha. Uwe na yule mtu anaitwa destiny helper. Wewe umechoka maisha, usijifunze kwa walioshindwa, jifunze kwa waliofaulu. Vijana wengi wamepotea. Na vijana wanapotea kwa sababu wanafikiria kupata mali kwa njia ya urahisi, na wanajiunga na madhehebu ambayo inaabudu sanamu ama yanaabudu maroho. Mimi nataka niambie kijana ama niambie mpendwa mwenye ananitazama, mali Ambayo umepata kugharamika kukaa, mali ambayo unapata kwa wepesi kupeperushwa. Kwa hivyo hakuna haja kujiunga na makanisa ambayo ni ya kuleta mali. Makanisa yanafunguliwa na sio wale watu wote wanaomwabudu Mungu kweli. Kuna wale wanaabudu miungu yao. Na utatofautishaje kanisa ambalo linaabudu Mungu na linaloabudu miungu? Mimi nataka niambie Mkristo ambaye anitazama, uliza Roho Mtakatifu akwe ndani yako, akufunulie, upate macho ya kiroho. Unapoingia kwa kanisa upate macho ya kiroho, na hiyo macho ya kiroho ikuambia kwamba mahali nilipo hapa ni mahali pazuri ama ni mahali pabaya. Lakini macho yako ya kawaida na elimu haitakufunulia kanisa la kiroho na kanisa la maabudu shetani. Wanaonitazama, wanaosikia sauti hii, nataka nihimize wote ambao mmenitazama, unapotaka kusonga mbali, tembea na watu, na unapotaka kwenda haraka, enda peke yako. Mwingereza anasema hivi, if you want to go far, go with others, and if you want to reach faster where you are going, go alone. Mara nyingi mtu anaamua kutembea peke yake, alafu anagwama haraka. Kwa hivyo umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu.